Mr. Mwanya ndugu yangu, kipindi umefukuzwa na Mama New Vision na mimi nilifukuzwa Serengeti kule kwa sababu uliondoka na JB yangu nzima katoni. Sasa ndugu yangu umejipata, mi bado najitafuta. Ile JB nililipa mimi hapa 300,000 na kitu. Aisee, tunaomba bwana ulete hiyo JB unirudishie pesa yangu. Utajikuta ufanikiwi, kumbe mwanangu umemdhulumu jamaa yako, rafiki yako hapa Mundende Abasi.
Kwani JB ina thamani ya shilingi ngapi?
Kipindi kile tulikuwa tunauza 8,500. 8,500 ukipiga mara 48, ngoja tupige hapa 48 mara 8,500, 408,000 na mdai Mwanya.
408,000.
Sasa mimi nachomuomba Mwanya,
Mlipeana kwa makubaliano yapi?
yule jamaa alikuwa anafanya kazi kwa Mama New Vision, alikuwa ni mfanyakazi bora, hajawahi kutokea mfanyakazi bora pale kwa Mama New Vision kama Mwanya.
Manyuvishan. Fanya kazi. Ndio.
Sasa msela akawa anashusha mzigo, ule mzigo akawa hajamwambia Mama New Vision.
Hivi karibuni ushawahi kuwasiliana naye labda kwenye simu labda kuhusu hela yako?
Sijawasiliana, nitawasiliana na Mwanya sasa hivi, unampata namba yake wapi? Ashakunguta matako, ashapata. Kasahau washikaji ambao aliwaletea majanga. Mwanya ndio amesababisha mimi nifukuzwa kazi. Mimi ndo na haso nateseka kwa sababu Mwanya alisababisha mimi nikafukuzwa kazi Serengeti.
Basi sawa, natumaini ujumbe utakuwa umefika. Mr. Mwanya tutamfikisha ujumbe wenyewe, tutamuelekeza.
Sasa nakuomba Madimadi ndugu yangu Mwanya, mtumie wewe, una access ya kumtumia hiyo video. Mtumie, mwambie bwana anilipe hiyo hela.
Umefika.
Anilipe kwa sababu
Mimi ni kijumbe wa uwawi.
mara ya kwanza aliniambia niache brother kwa sababu bado najitafuta.
Ujumbe umefika.
Nikamwacha, nikasema mwanangu ngoja nimwache. Najua amesahau. Kwa ndugu yangu Mwanya, umesahau.
Alipe hela.